So the latest news from the government of Kenya, headed by His Excellency the President William Samoei Ruto, ni William Samoei Ruto amebaki ametrademark mambo ni matatu. So cheki.
Mm.
So ametrademark mambo ni matatu, na according to Kenyan newspapers saizi itakuwa illegal kusema mambo ni matatu. So kile sielewi ni saizi vile tuna discuss mambo ni matatu, are we breaking the law?
Mm. Eh. Mm.
Kwa sasa mi naweza sema mambo ni matatu, kuna Ian, kuna Mwafrika na kuna Rapcha.
You get hata kwa eh.
Mambo ni matatu.
Mm. Mm.
Yeah, so
You get hata mambo ni matatu inatumikanga kwa daro. Ka nani? Pointing. Hata kwa arguments.
Yeah.
Hata kisapi. Maoto ni maigana.
Eh?
Marato. Yeah.
Eh?
You get inakuanga soko. Maoto ni maigana.
Inakuanga hivi.
Yeah, you get akitengesha tu hivi.
Eh.
So it's a common phrase. I think it's stupid queen in hicho.
Yeah.
Mm.
It doesn't harm people.
Na hii ku trademark sinafaga kitu yenye ulicome up nayo ama unaweza trademark anything.
See, according to yeye ame come up nayo.
Ama unaweza ka trademark anything, unaweza trademark hata jina tu
Yeah.
Mm.
ya Kiswahili ama sentence ya Kiswahili.
Yeah.
Eh?
Unaweza trademark chochote.
Eh.
Mm. Riggy G inakuanga trademarked.
But I think wame trademark. I see.
Yeah, nakumbuka around hiyo nini time ya Riggy G, there's something that
Yeah. There was
Mm.
became yeah.
something like that. Sindio? Because I think kutrademark kitu waga ni 25K. Kuitrademark.
Mm.
Mm.
Unajua. So kuna vile apparently ame trademark mambo ni matatu.
Mm.
Saizi nafanya okay, mi personally kile nashindwa ni je, president wetu amekuwa content creator?
Mm.
Because Kenya as a country tuko na shida mingi sana zile I don't think a Kenyan president anafaa kuwa na time ya kutrademark kitu yote.
Mm. He's too busy.
Najua unafaa kuwa uko too busy ukiimplement vitu jo.
Akiimplement, manifesto.
Yeah, manifesto jo. Like saizi president anafaa kuwa so busy mpaka hata siwezi taka nini ati nisikia ati wife wa president amekuwa kama nani, amekuwa kama vile Jada Pinkett penda kuongea, niko nyamaza, president yuko busy, hatutaki kusikia shida zako na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
President is busy.
Yeah.
Yes, he's working on more important things.
Mm.
Yes, your turn will come, but not now. Let the president work. Nacheki.
Mm. Mm.
Yeah.
So you get ukisikia president ana trademark mambo ni matatu, wewe mwenyewe ushaitumia hiyo phrase mambo ni matatu.
Ni vile you guy nimetumia kama sijui. Lakini sasa inakaa nikitumia mbele ya police station na lala ndani you guy.
Yeah.
Mm.
Okay.
Inaweza kuwa tu nakatia tu dem.
Ama hapo kwa chief.
Dem ananikataa namwambia, unajua msupa mambo ni ngapi? Wewe ngoja tu mambo ni ta. You guy nikimaliza nasikia unasema nini? Ah, hebu rudia. Niko ofisa ni nini mbaya? Hauna lugha ingine ya kutongoza. Niko sasa
Yeah.
Mm.
Lakini sasa kwa day mambo ni matatu ni gani? Yeah. Mambo ni matatu ni gani?
Si unikubali unikatae ama uende.
Okay, hiyo yako ni better je. Mimi najua nilikuwa nasikia ni gani? Ni vua nguo, vua ngodha, vua bra. Mambo ni matatu. Yeah, oh, okay.
Sasa inaniingiza baridi. Inaniingiza baridi because sasa president amekuwa content creator you guy.
Yeah.
Mm.
Amekuwa content creator. Unaweza enda TikTok you guy, but the president of the nation yuko live jo ni 6.
Yuko live.
Ameamka jo na katawel. Dear Kenyans, dear Kenyans. Uko naona vitu zangu ama ni nini?
Yeah.
Unaandika comment hapo, Ruto ni wewe. Unaona ni nani? Alafu ile raya yake ya kusimama nyuma iko na vest you guy, jangojo ivae nguo. Iko na vest hapo nyuma.
Yeah.
You guy, ma comments zinapita tu. Ruto, we ni hustler, Doyen.
Hii doya inamaanisha gani?
Hata sijui nasikia tu raya zake zikimuita Doyen.
Doyen.
Hizi raia ni nini kitu? Haujagi? You get kuna kwa na
Mi sijui Doyen ni nini.
Haujuangi? Ai, Doyen, zinamuitanga Doyen.
doyen jo.
Doyen.
Lakini you guy yote raya yake ya nini jo? Ya security bado lazima ikuwe hapo.
Lazima ikue.
Hata content ikicreatiwa.
Mm.
Lazima ikue. And then sasa kuna raya zile za kuuliza maswali kama sisi. Mbona unaongeza ushuru? Bei ya mafuta imekuwa juu. Rego. As I can see a few haters here and there. Endeleeni kutap screen, endeleeni kutap screen.
Like, subscribe, eh?
Like, subscribe, like, subscribe. Watu wangu wote. The new viewers please subscribe. And then sasa your content anaiuza.
Yeah.
Unapata huwezi chukua mtu kama ni content creator. Huwezi chukua kwa channel yako because kana trademark phrase, then video si ni worse.
Yeah, other trademark. Yeah, video itakuwa ni worse, jo, you guy.
Video itakuwa ni worse. And then anafaa I think anafaa achore hizo story.
Yeah. Doyen namaanisha?
Guy, it's some at his Ruto is called Doing due to his hard-working nature, which is against all odds.
Hiyo ni pumbavu gani you get? We are all hard working, you get.
Nilikuwa nafikiria ni jina ya kizungu
Yeah.
Eh?
ama ni jina walimeka.
Yeah.
You guy, we are all hard working, you guy.
Eh?
Yeah, you get vile hamkusikia vile niliwaambia jo nilienda vile nijipata the land of Eldoret North huko jo, nilikuwa zile like I should be somewhere working.
Mm. Mm. Mm.
What the fuck am I doing here, you guy?
Mm.
You know, I feel like hard working ni kitu moja ile siku hizi juu ya life. You get your life ni inafanya kuna kuwa hard working jo, you get.
Yeah.
Kustakuwa umelala hivi alafu unasikia kitu imekudara huko.
Mm.
Sikia imekudara tena shida kumbe ni poverty jo. You guy, poverty iko like yes.
Inakutiko, amka tucheze.
Yeah.
I missed you.
Zile za nani amkatikatike, you get. Poverty is always ready.
Poverty ni noma. Mi poverty ishainiamshaga saa 6 usiku, saa 7. Kesho yake nilienda kutafuta mosquito net. You guy, nilienda ku breathe. Umbu ishaniingia kwa mapua straight. Si ati ile inaingia ikitoka. Hiyo ilikuwa inaenda commit suicide. Mpaka ndani. You guy, nilijipiga vibare usiku pa.
Kamikaze.
Nikakaa kando ya bed nikiwaza mbona umbu inaweza nifanyia madharau kaa hiyo. Kesho yake niliendea neti jo. Kale ka blue, you guy. Kale kalikuwa na waya akufunga pale juu. Hiyo raiko. Unajua naambia nipatie neti.
Mm.
Sitaki mambo mingi. Ni ile unabaika umejaa mpaka wale wase wengine wanabai wanashindwa. Huyu mzee mbona ananunua neti na hasira hivyo?
Mm.
Hata bargain, but poverty inaweza kuamsha.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini back to content creators.
Mm.
Ni CS mgani unafikiria anaweza kuwa the best content creator ige? Since now the president has decided and the deputy president, because tulianza na Riggy G, sasa tumeenda mambo ni matatu.
Mm.
So what next, jo? Who do you think?
Of course. Number one content creators in Moses.
Yeah, Moses Kuria.
MK. Mm. Mm. Mm.
Misleads the mind.
Yeah, misleads the minds.
Yeah.
King of propaganda. Eh? As in msee anakuanga na script ya kutumia at every ni arena amepewa.
Yeah.
UK lazima atawacha. Cause unajua yeye alisema this is the third in command.
Yeah. Moses.
Yes, kuna time nani hakuwa.
Yeah. Hii ya juzi, hii yenye walikuwa wametoka wote, Riggy G na nani?
Kuna time Riggy G hakuwa, DVD hakuwa na nani?
You guy, mafuta ikiongezwa umesahau?
Na
Yeah. Ajuka alisema yeye ni the third in command.
Mafuta
Kwani Wetangula alikuwa wapi jo?
si third. Alisema no, si.
Yeah.
Alisema yeye saa hii ndio ako in charge of state.
Mm. Yeah.
Na juu hiyo time nani alikuwa ametoka nchi? Kindiki.
Azizi walikuwa wametoka, ilikuwa time ya mafuta kuongezwa.
Zizi.
Hiyo siwezi sahau.
Mm. Mm.
Ile time mafuta iliongezwa na mbao.
Mm.
Orezo alikuwa yuko, deputy hayuko na Mudavadi hayuko.
Mm.
Yeah, okay.
Yeye ndiye akasema yeye ndiye ako kwa nchi yuga.
No.
Alafu akaambia watu kama kuna mafuta kwenu mwende mchimbe.
Alikuwa anabonga mbaya.
Muite jo. So hiyo raia is full of content you.
Yeah, okay.
Mm.
Yeah, 'cause hiyo ma content creators jo.
Mm. Na plus actually ukicheki the former president, they actually had things au walikame up nazo na wangetaka kuzi
Yeah, yeah. Kuzi trademark.
trademark. We had Mafia Kuku, we had Kubaf.
Mafia cook. Yeah.
As in, hata ukisema unajua
By the way, nini nakuanga imetrademarkiwa Harambee because ilianza kutumika na president wa kwanza.
Nyayo, you know
Yeah.
Harambee nakuanga imetrademarkiwa.
Nyayo.
I don't know, but you I think ni Kenyan. Alinikali tuachia.
Mm.
Alituachia kiraya.
Harambee. Yeah.
Mm.
Oh, because kitu kama hiyo ndio naona hata the Kenyatta family inaweza trademark because ilitoka kwao.
Mm.
Lakini hii ya mambo ni matatu, you guy. Hata haija spread Kenya mzima.
Mm.
Haija spread kwa kila mtu.
Yeah.
Iko tu kwa watu wale wanapenda politics. But haijakuwa ati ni common ukienda everywhere.
Alafu najua nyinyi mnacheza. Jira hii kitaka kutumaliza jo. Vile imekuwa content creator ianze ku go live jo.
Mm.
Because Wakenya waga wajinga design ira za go live alafu imonetize channel na utapata jua wase wanatuma super chat na super thanks. Sasa hiyo si tuko, sisi ni rahisi unatumia bilionea yule unajua unakuwa hater jo, unaenda kwa channel lingine kutukanana jo.
Hey, hey,
Tuchukulia virahisi.
Jo.
hey.
Utapata raya zinatoa super chats na nini. I'd never be surprised na Kenyans. Kenyans tunakuwaga tu watu wengine wa ajabu kabisa, but ka president ameamua kuwa content creator sawa
Yeah.
Mm.
kwake.
Mm.
But yeah.
Kudos Doyen.
The last thing naenda kuwauliza, 2026 2027, unajua hapo ndio time election fever itakuwa imeingia.
Mm.
Unajua ndio time ya kwanza jo kutumia mambo ni matatu jo ndio akupeleke kotini.
Mm.
Kuzio time anatafuta kura. Unajua akitafuta kura, the last thing ana need ni kupeleka content creator kotini jo.
Mm. Mm.
So hata raia zinaweza come ziko like, yeah, niaje buda, you're very popular. So tuseme watu popular on the internet. Unajua kuna hizo raya ziko certain level ziko popular kabisa, inachotewa inaambua kuanzia leo jo anzisha mpaka series inaitwa Mambo ni Matatu, ndio akikupeleka kotini tuende tukutetee. Tuko the youth are creating jobs, the president is fighting them. Unacheki, haiwezekani. So your idea, I don't know who came up with it.
Sasa atapeleka nani kotini? Because wale watu wanaweza tumia hiyo kitu ni raia za kawaida.
Yeah.
Because hao watu wengine wa bigi sidhani kama anaweza peleka mtu kara hao kotini sababu ya kitu kama hiyo.
Ile raia inaweza tumia kitu yake ni the impunity.
Eh?
Mambo ni matatu.
Mm.
Mambo ni matatu. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah. So I think hiyo ilikuwa ni ujinga tu. I don't think even wame copyright. If you are to ask me, I think it's just a rumor. Yeah, but sasa saizi ukienda kutry kutrademark hiyo kitu itakataliwa juu it's reserved for the president.
Mm. Mm.
But I don't think it's been trademarked. Makes zero sense.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza jump na yeye, yani mimi natafuta pesa ya kufeed familia yangu. Una sign chia. Una trademark chia. Uza kula moto na yeye mbaya sana.
Ay, ay, ay.
So acha tungoje tucheki. Lakini pia tunaweza sema jo, Mr. President, welcome to the world of content creation.
Yeah. Mm.
Karibia, karibia, mambo ni matatu pande hii.
Be consistent.
Yes.